Viongozi wa dini nchini TEC, CCT na BAKWATA wamekutana na viongozi mbalimbali wa serikali kupata uelewa wa kutosha kuhusu uwekezaji wa bandari, ambapo wameshauri serikali kutoa ufafanuzi wa kutosha kwa wananchi ili kuondoa taharuki. Mimi ni Albert Said Lowassa na hii ni Asalo TV Online.
Kwanza kabisa tangu asubuhi saa 3 mpaka saa hizi karibu saa 10 tulikuwa na viongozi wa Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, Mheshimiwa Waziri na timu ya wataalamu waliohusika kuandika ule mkataba ambao umeingiza Tanzania na Emirate ya Dubai kuhusu kuboresha, kuendeleza na kuboresha biashara ya bandari Tanzania, hasa bandari ya Dar es Salaam. Na sisi viongozi wa dini tuliwaita hawa watu wa serikali watufafanulie kifungu kwa kifungu, kuanzia kifungu ibara ya kwanza mpaka ya mwisho. Lengo letu lilikuwa kwanza, viongozi wa dini tumesikia wananchi hawaridhiki na huu mkataba jinsi walivyouona kwenye mitandao, na kutokuridhika kule, sisi wenyewe katika kutafuta uelewa tukaona lazima tupewe uelewa na yule aliye saini huu mkataba kutoka upande wetu ambaye ni serikali, na wao waliridhia, na tumefanya kwa kweli kwa haraka baada ya bunge kuwa Jumamosi iliyopita wamejadili tarehe 10 wamejadili kwa kina, na sisi tukaona hivi walivyojadili kunatupa bado mashaka, kwa sababu watu wengi bado walikuwa wanaendelea kulalamika, na vile vile waliokuwa na mawazo tofauti na wengi, tuliona baadhi ya wabunge walikuwa na mawazo tofauti na wengi waliondoka wakiwa hawajawa katika kundi la kusema labda mkataba huu subiri mpaka haya yanayopingwa na wengine yarekebishwe. Kwa hivi tukaona tuwaite, na wamekuja, wametueleza na wametufafanulia kifungu kwa kifungu. Ni kweli kwamba biashara ya bandarini inahitaji labda kuboreshwa, lakini utaratibu unaotumika ni upi? Kwa kweli tumegundua sheria iliyotumika ya kuingia mkataba ni sawa na zingine ambazo wameingia na mashirika makubwa duniani. Baadhi ya viongozi wetu wa dini kwanza walikuwa vile vile hawajui hii kampuni imepatikanaje, na wakasema ni kweli hawakutangaza, serikali imesema haikutangaza, ili mtafuta waliyedhani ni bobezi katika biashara ya bandari. Wametupa maelezo, nadhani na nyinyi waandishi wa habari mmeyasikia tangu mwanzo, wakieleza hii kampuni imefanyaje kazi hapa na pale, na wakieleza uzoefu wa hii kampuni. Lakini bado viongozi wetu wa dini wakahimiza kwamba hayo waliotueleza sisi waende wakayatoe rasmi kwa wananchi, kuwakieleza hofu za wananchi juu ya kipengele hiki tunakijibuje, juu ya kipengele hiki tunakijibuje, wananchi wajisikie kuridhishwa. Kwa nini tunasema hivyo? Tanzania tangu tupate uhuru tuliaminishwa na bado tunaamini mali asili zote, natural resources zote ni mali yetu wote, na hivi mtu anapoitumia tofauti na matarajio ya raia wote, wananchi hawawezi kukubali. Tukaomba hilo pia lisipuuzwe, sababu ndivyo tulioambiwa, mali zote ni mali ya umma na hata ardhi ni mali ya umma, na rais amepewa kazi ya kuilinda. Wote tunapewa kuikodi tu, tunapewa lizi ya miaka 33, miaka 99, lakini ni ardhi ya umma, siwezi kumiliki kama nchi nyingine. Ikishakuwa ya kwako ni ya kwako milele, lakini sio Tanzania. Na hivi hili tukaona kwa sababu bado ni kitu kinachotuunganisha. Nchi hii tunamiliki ardhi kwa pamoja, bahari ni yetu yote, wote, bandari ni yetu, tena tumewekeza hela zetu za nchi yetu, tumejinyima mambo mengi tukajenga bandari nzuri. Sasa mtu anayekuja huko asije akatengeneza utajiri bila sisi kufaidi.
Kwa tukawaomba serikali wakawape wananchi maelezo vizuri, wakiwapa na mifano. Hata huu mkataba unaitwa Intergovernmental Agreement sio ya kwanza, kumbe ilisha kuwepo mingi tu. Hata kupangisha TICTS kumbe imepangishwa na ilipangishwa kwa miaka mingi tu. Sasa wao wanaweza wakaondoka, wanapokuja wengine wanafanana na wale au vipi? Kwa hivyo haya yote yamekuwa ni masuala ambayo tumependa serikali iwape wananchi ufafanuzi mzuri, na kwa ujumla tumesema tumefika hatua nzuri. Sisi tulichoamua baada ya kikao, tumeamua kwamba bado tutayachukua maoni ya wananchi ambayo yanawakera. Tuna wataalamu wetu watatuandikia moja baada ya kingine, na waziri amesema tuwapelekee. Wamesema kwamba bado, pamoja na kwamba bunge limepitisha, bado mkataba huu ambao ulipitishwa unarekebishwa. Kwa hiyo vile vifungu ndio tumeona tuifanyie kazi. Tumeunda katimu kadogo kaweza kutengeneza na baadhi ya viongozi wetu wapeleke, lakini sisi tutafuatilia na viongozi wetu wa dini wataonana na serikali kuhakikisha kwamba wananchi, sauti ya wananchi hazipuuzwi, kwa sababu nchi hii ni ya Watanzania zaidi ya milioni 60. Wataalamu tunaofanya kazi tuko wachache. Kwa hiyo lazima tuwasikilize wananchi. Kokote duniani amani na utulivu vimekuwepo pale wananchi waliposikilizwa kuhusu rasilimali zao. Lakini kuna mambo mengine juu ya bandari na usalama wa nchi. Tumepewa maelezo mazuri sana, nadhani walikuwa hawajajieleza vya kutosha. Wamesema kwa kweli kwa hilo litazingatiwa na limezingatiwa, na wala tusiwe na hofu juu ya hilo. Na ni wazi tumeangalia pia changamoto zinazokumbana katika usalama wa baharini. Hilo pia linahusu watu wa wengine na sekta nyingine inayohusika na mambo ya ulinzi na usalama wa nchi yetu. Kwa hiyo tumeambiwa hilo tusiwe na wasiwasi. Wametuambia vyombo vinavyohusika viko vizuri. Ni wazi tumewakumbusha makampuni haya yalikuja Loliondo miaka ya 90. Tukaambiwa wananchi wataondoka, hawatapata shida na hivi na vile, lakini tumeona Wamasai wa Loliondo wanavyoteseka mpaka leo. Eviction, wametolewa kwa nguvu, wamefidiwa. Wamasai ndugu zetu wale wana familia kubwa. Watu wanaenda kupewa nyumba imejengwa vyumba vitatu, watoto 10, mtaishije nyumba ya hiyo? Na wenyewe walishazoea kukaa kwenye nyumba za nyasi na hivi, hali ya hewa wengine ni wa miaka 90 mingapi. Kwa hiyo tunaona bado kuna umuhimu wa kuzingatia haki za binadamu pale mwekezaji anapopewa eneo. Serikali isitumike kuumiza raia wake. Tumeona changamoto hiyo pia ikumbushwe. Lakini hawa kwa sasa biashara wanaenda kuanza ni ya baharini. Bado hawajaingia kwenye ardhi, na wamesema kila sehemu itakapoguswa ardhi, wananchi husika wa eneo husika watahusishwa, kijiji husika kitahusishwa, wanajenga sijui bandari kavu au vitu gani. Lakini tumewaambia wakumbuke kwamba Tanzania inapaswa kujenga uwezo wake na kujiendeshea yenyewe baadhi ya vitu, kuingia ubia kwa ajili ya teknolojia na nini, lakini kujenga uwezo wetu wenyewe. Basi tuna matumaini kwamba serikali imetusikiliza kwa sababu tumeongea kwa niaba ya watu, na itaendelea kutusikiliza tutakapopeleka mawazo ya watu zaidi. Kwa kweli hatuwezi kumkataa mwekezaji kwa sababu sisi kwanza hatuna hiyo. Sisi tunachopima, wananchi wamepata taarifa sahihi. Baada ya kupata taarifa sahihi, watakachoamua ni wananchi. Na sisi tunaamini mpaka sasa bunge letu ndio linatuwakilisha wananchi. Sasa kama bunge linawakilisha, jana nilikuwa namsikiliza Jenerali Ulimwengu anasema kuna wabunge walipita bila kupigwa 28, wanamwakilisha nani? Kuna wabunge sijui nani na nani wanamwakilisha nani? Kuna mwingine anasema sisi hatuwezi kupingana na rais. Tumeona rais mwenyewe anasema mikataba lazima izingatie vifungu vinavyolinda maslahi ya nchi. Sasa mkataba kama ulindi maslahi ya nchi, alafu wanasema lazima uungwe mkono, una maana gani? Kwa hivi sisi hatuwezi kuamua kama viongozi wa dini. Sisi tuna Kuwa sauti ya watu, kuipa taarifa serikali, lakini hatuwezi kusema chochote kwenye jamii kabla tujawasikiliza serikali na serikali watufafanulie. Wametueleza, wametufafanulia, na sisi tumewapa mapendekezo yetu na tutaendelea kupeleka mengine. Sasa wananchi watakaporidhia, tunaamini ndio mkataba utafanya kazi. Je, wataridhia kwa mtindo upi? Mtindo wa bunge. Sasa bunge linawakilisha wananchi kwa namna gani? Hizo ni siasa za Tanzania sasa. Kama watu wengine waliingia kwa kuiba kura, sasa wanamwakilisha nani? Hawana hofu. Inaonekana kuna wabunge hawajali kabisa, kwa sababu hawatutegemei. Kwa sababu tupige kura, tusipige kura, wenyewe watakuwa wabunge tu. Kwa hiyo wengine hawajali. Kwa hiyo tunadhani tuna kazi kubwa ya kufanya eti Tuna kazi kubwa ya kufanya. Sababu kama mtu anajua yeye atakuwa mbunge tu, wewe huna msaada wote kwake, atapitisha lolote analotaka. Lakini wangejua bila kura yangu huingii bungeni, mimi nakwambia wangetusikiliza na wala wangetupa siku moja kwenda kutoa maoni nchi nzima. Kwa hiyo nadhani na bunge lijitafakari, na tuna imani Mheshimiwa Rais anayesimamia katiba, sasa ni wakati wa kuhakikisha uchaguzi ujao watu watume wawakilishi wao waliowachagua wao, sio waliochakachua kura. Kulikuwa na maeneo mengi kwa kweli, maeneo yalikuwa mengi. Kwa mfano, hii ni kampuni ya nchi, ni kampuni fanya biashara. Kumbukeni Tanzania imeingia kwenye migogoro ya ndege zetu kukamatwa kwa sababu kampuni fulani tuliikosea kama nchi. Lakini wenzetu walichofanya, wanaunda kampuni badala ya serikali kujimwaga moja kwa moja. Kwa tatizo linakuwa ni la kampuni, sio la nchi ya Dubai Emirate. Unaona pale tofauti yake. Sasa inakuja Tanzania, sisi bado tumejiweka hata Tanzania Port Authority, hiyo ni serikali, sio kampuni ya biashara. Kwa hiyo unaposhitaki bado Tanzania inashtakiwa kama nchi. Kwa hiyo makampuni vitu kama hivyo ndio tukasema hivi lazima mfikirie namna ya kuangalia pia kwamba nchi tunaiwekaje salama. So bado tuna makesi tunashtakiwa. Unamnyang'anya tu mtu eka 10 anaenda kukamata ndege ya mabilions. Sasa hivi vitu wenzetu wametunani. Kuna vipengele viko vingi, kuna vipengele vya kuzingatia kwamba kwa nini tukiona opportunity tunaambiwa lazima tumtaarifu kwanza yeye. Hii nchi ni yetu, wewe umechukua sehemu ya mageti mawili matatu pale bandari ya Dar es Salaam, usiniambie ninapotaka kuendeleza bandari ya Kilwa lazima nikutaarifu wewe ni nani. Tunatangaza labda kama tulitafuta nyingine labda tutaenda kutangaza, kwa sababu katiba ya nchi yetu inadai usawa, na usawa ni kufanya wawekezaji wote wajisikie Tanzania wote wanaalikwa katika principles za usawa. Kwa hivyo vifungu vilikuwa vingi, vingine vina makosa madogo madogo, baada ya kutumia wanasheria wana lugha zao, baada ya kutumia lugha ambayo inatupa uhuru wa kutokubanwa, tunaweka vifungu ambavyo tunabanwa. Kwa hiyo na hivyo wameviona, Hivyo wameviona, watavishughulikia.
Ama inaendelea wakati wanaendelea kusikiliza maoni?
Kwa kweli sisi kama viongozi wa dini hatujapewa mamlaka yote ya kisheria kuchelewesha michakato ya kiserikali, ila kama tulivyoona tumefanya haraka. Mkataba umeridhiwa Jumamosi, sisi tumeitisha kikao Jumatatu. Hata hiki tutafanya haraka, na wao nadhani wana kipindi rasmi baada ya mkataba kuridhiwa ndio wataanza kushughulika na hiyo mikataba ambayo sasa ndio mikataba ya kikazi. Mikataba ya kikazi. Sasa katika hiyo mikataba ya kikazi tumewaomba rasmi, tunaomba na hiyo tuione, kwa sababu kama wananchi walikuwa na mashaka. Kwa mfano ndugu zangu, mkiona ndugu zetu wanaobeba mizigo pale bandarini ni vijana wengi, pamoja na kwamba ni kazi ya kubeba mizigo kwa kutumia mabega, lakini inawasaidia kupata chochote kwa ajili ya familia na mahitaji binafsi. Kwa hiyo tukasema vijana hawa wasije wakakatishwa tamaa tu. Kwa lazima haya tuyaone yako integrated kwenye miradi moja moja, sio kusema tu kutakuwa na local content sijui nini na nini. Hapana, tunataka hawa watu wa chini ambao wanategemea kazi za kawaida wasije wakapuuzwa katika hali. Na tulikuwa na mashehe fulani kutoka Pwani, ni wazee wa zamani, wametupa mifano wakati Bandari ilipobadilishwa kutoka ile Afrika Mashariki kuwa Tanzania, jinsi watu walivyokosa haki zao za msingi. Kwa hiyo haya yote tumeyaongea. Kwa hiyo sisi kama viongozi wa dini hatuko sehemu ya kulazimika kusikilizwa, lakini tumependa kuonyesha serikali kwamba sisi tunatoa sauti kwa niaba ya wote, hasa wananchi wa kawaida, na wamesema watatusikiliza. Tuna imani hiyo.
Kwa majina anaitwa Alhaji Nuhu Jabir Mruma, katibu mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Kwa kifupi, tumemaliza salama kikao chetu kati ya viongozi wa dini na viongozi wa serikali, hasa kutoka Wizara ya Uchukuzi pamoja na viongozi kutoka Bandari ya Dar es Salaam. Kubwa zaidi ilikuwa ni kujadili au kuelimishwa, viongozi wa dini kuelimishwa kuhusu masuala ya uendeshaji wa bandari yetu, ambalo ndio jambo ambalo liko katika mjadala mkubwa sana. Sasa sisi viongozi wa dini tulikuwa hatujaongea lolote kwa sababu tulikuwa hatuna taarifa rasmi ya jambo hili. Tukaomba viongozi wa serikali kabla sisi hatujaongea lolote tupate ufafanuzi na elimu kuhusu jambo hili ambalo linalalamikiwa na wananchi wengi na limeleta taharuki katika nchi yetu. Lakini kwa elimu ambayo tumeipata leo kupitia kwa viongozi wetu, baadhi ya maswali ambayo wananchi walikuwa wanajiuliza na hata sisi viongozi wa dini tulikuwa tunajiuliza, tumepata majibu yake, likiwemo swala la je, bandari yetu imebinafsishwa, mkataba umeingiwa ambao hauna kikomo cha muda maalum, lakini imezingatia maslahi ya nchi na kadhalika. Maswali karibu yote yamejibiwa, na yale ambayo kidogo tulikuwa bado hatujaridhika na majibu yake, tumeomba viongozi waendelee kutoa ufafanuzi zaidi, lakini elimu zaidi kwa wananchi ambao hawajui nini kilichoendelea. Basi tumewaomba watoe ushirikiano kwa wananchi na kutoa maelezo zaidi ili jambo hili lifahamike kwa uzuri zaidi, kwani linaonekana ni jambo zuri na ni muhimu sana, lakini elimu kwa watu ilikuwa haipo kwa kiasi kikubwa sana. Lakini sisi viongozi wa dini ambao tumepata elimu hii tutakuwa mabalozi wazuri pia wa kulieleza vizuri kwa wananchi wengine ambao wanasintofahamu kuhusu jambo hili.